Kwamba yeye alipigwa tena kifo cha aibu, kifo kibaya, lakini bado alibaki na roho ya kusema, Baba uwasamehe. Wapendwa washarika, ni nani ambaye ametendwa kama Yesu hapa? Kama upo uliyetendwa kama Yesu, uliyetendewa magumu kama Yesu hapa, yupo? Sio nini? Au saidie kuangalia, si kama kuna mikono iko chini. Kama yupo mtu anyoshe mkono, tuseme yeye ana cha ziada. Lakini vinginevyo hakuna aliyefanyiwa mambo ya ukatili kama Yesu. Lakini Yesu kwa ujasiri alisema maneno haya, Baba uwasamehe kwa kuwa hawajui walitendalo. Wewe unaweza ukaona mtu anayekutendea mabaya ukafikiri anajua, ukafikiri ni jambo analopenda, ukafikiri ni karama yake, kumbe ni adui tu kampa kazi, kumbe ni shetani tu kamwajiri, kumbe tena ajira hiyo sio ya kudumu, ni ya muda tu. Akikutana na Yesu atabadilika. Tujifunze wapendwa washarika wenzangu, tujifunze sana, kwa sababu msamaha unaondoa magonjwa, msamaha unaondoa machozi, msamaha unaondoa huzuni, msamaha unaondoa sononeko. Kuna watu wamepata shida hizi kwa sababu hawajaweza kusamehe. Na wengine wanakuambia ungefanyiwa wewe mchungaji usingelisamehe. Na mwingine anakuona unamjaribu kumshawishi asamehe, anajisema ni kwa vile sio wewe. Lakini hakuna aliyetendewa kama Yesu. Na kama hakuna aliyetendewa kama Yesu hapa, basi wote tunawiwa kusamehe. Tunaposamehe tunaondoa magonjwa, tunaondoa machozi, tunaondoa huzuni, tunaondoa sononeko. Mioyo yetu inaondoka kwenye uzito. Msamaha unaleta furaha, msamaha unaleta upendo, msamaha unaleta umoja, msamaha unaleta ushirika. Jana tulizungumza wakati wa chakula cha Bwana. Yesu alifundisha na aliacha kwa wanafunzi wake na kwetu sisi roho ya ushirika, sio usharika, ni ushirika. Na ushirika ni zaidi ya usharika. Usharika ni kama sisi tuko hapa, lakini ushirika ni ule wa kwamba jirani yako anakuhusu. Mambo ya jirani yako mazuri, magumu, mabaya ni ya kwako. Kwenye familia yako, kwa mume wako, kwa mke wako, kwa watoto wako, kwa wanajumuiya wenzako, kwa mtaa wetu huu. Katika msamaha, jambo la ushirika litapata nafasi. Mungu atuwezeshe tunaposamehe tuweze kujihakikishia kwamba na sisi tumesamehewa dhambi zetu. Na tena kwa kusamehe tuna uhakika tunakwenda mbinguni. Mungu anatuwezesha, tunaelekea mwisho wa majira ya mateso. Kesho tutamaliza na Pasaka inakuja Jumapili, Yesu atakapokuwa amefufuka. Basi tuendelee kutafakari juu ya msamaha. Asiwepo hata mmoja wetu atakayeingia kwenye Pasaka asiyekuwa na assessment na tathmini kwamba kuna mahali alikuwa hajasamehe, sasa amesamehe. Kama kuna mtu alikuudhi, kuna mtu alikufanyia mambo mabaya, naomba uchukue kazi ya nyumbani sasa. Tafakari, kama Yesu alisamehe, wewe ni nani usisamehe? Kama Yesu alisamehe, wewe ni nani mpaka useme na kaburi langu usikanyage? Na wale walioambiwa hivyo wengine walikanyaga tu.
Si umeshaondoka? Mikwara, umeweka mikwara isiyo, yaani inayoweza kuvunjwa. Watakie watu baraka. Unapowatakia baraka maadui zako, ndipo unapopata nafasi katika ufalme wa mbinguni. Mungu atujalie na Mungu atupe neema ya kuendelea kusamehe. Na tuseme tena, uwasamehe kwa kuwa hawajui watendalo. Amen.